Hujambo na karibu mtazamaji wangu, karibu katika kipindi cha Kiswahili Kitukuzwe. Leo hii nimekuandalia jibu la maswali ya tamthilia ya Bembea ya Maisha, na kama hukuwa na nafasi ya kutazama hiyo video, nimeweka link kwenye description ya kuonyesha hiyo video ambayo iko na maswali kuhusu Bembea ya Maisha. Kwa hivyo hapo kipindi kilichopita niliandaa video ya majibu ya swali la kwanza. Leo nimeandaa video ya majibu ya swali la pili. Swali linasema hivi, ni dondoo. Masombo hufungwa walau mtu ametia kitu mdomoni. Pamoja na hali ngumu iliyopo, bado hatujafikia pa kukosa mlo wa kimsingi. Ndio hatumudu viliwa vya samli, lakini hatuwezi kuishi kana kwamba tunazongwa na njama. Tazama ulivyokonda, unaelekea kushindana na ng'onda. Hiyo nafasi ya ng'onda unaitaka kwa nini? Eleza muktadha wa dondoo hili, alama 4. Msemaji alikuwa Dina, msemewa ni mtoto wake ambaye anaitwa Kiwa. Walikuwa nyumbani kwa Dina sebuleni. Dina alikuwa anazungumzia namna Kiwa anakula chakula kidogo. Anasema kutokana na mabadiliko ni wakati wa kujifunga masombo. Kwa hivyo Kiwa amefanya mazoea ya kula chakula kidogo, ndio maana amekonda. Mama yake Dina akimlinganisha na ng'onda. Swali la ba, onyesha aina moja ya taswira inayojitokeza kwenye dondoo. Onyesha aina moja ya taswira inayojitokeza kwenye dondoo. Kwa hivyo mtazamaji, unafaa ujue aina tofauti tofauti za taswira. Kuna taswira oni, kuna taswira mnuso, kuna taswira mwendo, kuna taswira sikivu, kuna taswira mguzo. Kwa hivyo hapa tunaona kuna taswira oni, tazama ulivyokonda. Kwa hivyo unaweza ona Dina akimuonyeshea mwanawe Kiwa akisema tazama ulivyokonda, na hivi pia unaweza ona namna alivyokonda akilini mwetu. Kwa hivyo hiyo ni taswira oni. Swali la cha, tofauti na taswira, onyesha mbinu mbili zaidi za kimtindo zilizomo kwenye dondoo. Kando na taswira ambayo tushataja, onyesha mbinu mbili zaidi za kimtindo zilizomo kwenye dondoo. Kwa hivyo kuna maswali balagha, hiyo nafasi ya ng'onda unaitaka kwa nini? Maswali ambayo hayahitaji majibu. Istiara ama jazanda, unaelekea kushindana na ng'onda. Unaelekea kushindana na ng'onda. Bila shaka hiyo ni mbinu ya istiara. Chuku, tazama ulivyokonda, unaelekea kushindana na ng'onda. Hiyo ni chuku, kutia tu chumvi kwenye maandishi ili kuburudisha msomaji. Swali la da, mambo mengi yamebadilika katika jamii. Mambo mengi yamebadilika katika jamii. Ukirejelea tamthilia ya Bembea ya Maisha, onyesha mabadiliko yaliyomo, alama 10. Kwa hivyo mtahini anataka ueleze maudhui au swala kuu la mabadiliko. Hali ya kubadilika, hali ya kitu fulani kutoka hali fulani kuingia katika hali fulani, ama mtu fulani kutoka kwa tabia fulani ama mienendo fulani na kuingia kwa mienendo fulani, tunasema amebadilika. Kwa hivyo hoja ya kwanza ni kuna mabadiliko ya sheria na kanuni za shuleni. Enzi za Yona kuwa mwalimu, mwanafunzi angechapwa kwa kuchelewa shuleni. Siku hizi hakuna kupigwa. Kina Neema hawajakuwa wakipigwa shuleni. Namna Yona alivyokuwa akipiga wanafunzi shuleni. Tunaarifiwa kuwa hakukosa kiboko mkononi wakati alikuwa mwalimu wa shuleni. Kwa hivyo anatueleza namna alivyokuwa akiamka alfajiri na mapema, alikuwa na kiboko kwa mkono, na mwanafunzi aliyekuja nyuma yake angepokea kichapo. Anasema kuwa siku hizi huwezi kumnyoosha mtoto kwa kiboko. Swala hili linamaanisha kuwa kuna mabadiliko ya sheria na kanuni za shuleni. Pia mtazamo wa Yona kwa Sara kuhusu ugonjwa unabadilika. Hapo awali Sara alikuwa mgonjwa. Sara wakati wote alikuwa mgonjwa, Yona hakuchukulia kama ni swala la muhimu. Lakini swala la mabadiliko linadhihirika wakati Yona anakubaliana na Sara. Mtazamo wa Yona kwa Sara unabadilika. Alikuwa hana huruma kwa mkewe sasa alipokuwa mgonjwa.
Katika onyesho la kwanza, mtazamaji, tunaona kuwa Yona analalamika kwa sababu Sara alikuwa hajamwandalia chakula na ilhali alikuwa amejua Sara ni mgonjwa. Yona alikuwa hana huruma hata baada ya Sara kumweleza kuwa alikuwa hajaandaa chakula kwa sababu ya maumivu ambayo alikuwa yanayasikia. Hayo yote unapata kwa ukurasa wa 1 wa tamthilia ya Bembea ya Maisha. Kwa hivyo mwishowe tunaona Yona anabadilika na kuweza kuamka mapema hata kuandaa kiamsha kinywa. Wakati wametembelewa na mtoto wao Neema ambaye alikuwa amemrejesha mamake kijijini, Sara asubuhi hiyo anamwambia aende aandae kiamsha kinywa. Yona anasema ameshaandaa, na bila shaka alikuwa ameandaa mahamri ambayo Sara alinusia, mahamri yakinukia. Tatu, kutokana na huruma ya Yona kwa Sara kutokana na maradhi, Yona anasema kuwa anabadilika na maisha yake yachukue mkondo mpya, hawezi ishi kama awali. Kwa hivyo mabadiliko yanajitokeza wakati Yona anaonekana kuhuzunishwa na maradhi ya mke wake. Alisema aliona hapo awali kama maradhi hayo yalikuwa mchezo, lakini sasa anatamani angeishi tofauti. Yona alisema hawezi kuendelea kuishi kama mbeleni, ni lazima angefuata mkondo mpya wa maisha. Anataka kuzitumia siku zake za uzee kumshughulikia mkewe. Kwa hivyo Yona kutokana na huo ukatili wote amebadilika na kuwa mtu mzuri. Hoja ya nne, mtazamaji, maisha ya Yona yanabadilika. Mwanzoni alikuwa mtu mzuri, anakuja kubadilika wakati anakejeliwa na wanakijiji kwa kukosa mtoto wa kiume na kuingia kwa ulevi. Kwa hivyo Yona tunamwona akimpokeza bibie kichapo cha mbwa hadi kumsababisha mkewe maradhi ya moyo. Yona anabadilika kutoka hali hiyo ya ulevi kwa kuamua kuchukua mkondo mpya wa maisha. Anasema kwamba pombe imemchezesha kama mwanaserere na kumnyima fursa ya kuilea familia yake. Hiyo kauli nilikuwa nimeitoa kwa ukurasa wa 70 ambapo Yona anasema pombe ilikuwa inamchezesha kama mwanaserere. Kwa hivyo Yona ameamua kubadilika kutoka kwa ulevi na kuwa mtu mwenye hanywi pombe. Tano, mabadiliko kuhusu mtazamo wa mtoto wa kike. Kitambo mtoto wa kike alichukuliwa kama mtu asiyefaa kupata elimu na kurithi mali. Kizazi cha sasa mtoto wa kike ana haki ya kupata elimu na kuwa na mali. Napata kuwa watoto wa Yona ambao walikuwa wa kike watatu wote wameelimika, wamefika vyuo vikuu na hadi Neema anamiliki gari na anajua kuliendesha yeye mwenyewe. Hayo ni mabadiliko makubwa katika tamthilia. Sita, mabadiliko ya kiutamaduni. Zamani msichana angeolewa tu pindi anapobalehe. Kuna mabadiliko kwa kizazi cha leo, kwani wasichana wanaolewa wakati watakapo. Hii tunaiona wazi kupitia kwa mhusika Asna. Asna amefika miaka 30 lakini hataki kuolewa. Anasema ndoa ni taasisi ya mateso ambayo aliona mamake akipitia. Alikuwa anaona Yona babake alivyokuwa akimdhulumu mamake Sara, na pia ameona ndoa ya dadake mkubwa ambaye ni Neema. Anasema kuwa Bunju amempitishia kwa mambo mengi ambayo yanaendanisha na utamaduni. Anasema hayo maisha yeye hayuko tayari, yeye anataka kuishi kivyake. Kwanza anajiita yeye ni tomboy. Awali Yona hangeingia jikoni kulingana na mila na utamaduni. Baada ya kugundua kuwa hayo ni mambo yaliyopitwa na wakati, tunamwona akiandaa kiamsha kinywa kwa familia yake. Hiyo ni siku wakati Neema alikuwa amemrejesha mamake Sara kijijini. Sara hii asubuhi anamwambia Neema aende akaandae kiamsha kinywa, lakini Yona anasema ashaandaa. Kwa hivyo Yona amebadilika. Hapa awali hakuwa anaingia jikoni, saa hizi anaingia jikoni na kuandaa kiamsha kinywa, kuandaa chakula chochote kile. Pia kuna mabadiliko ya mitazamo, namna watu wanavyoona vitu. Neema anabadilisha mtazamo kuhusu babake Yona na mumewe Bunju. Neema alikuwa anaona babake kama mtu ambaye wa kugombanisha, Wa kushika mkwaju kwenye mkono, lakini saa hizi anaona anakuja kumuelewa babake kuwa wakati ule awali hakuwa yeye, labda ulikuwa ni ulevi ambao ulikuwa unamshinikiza awe hivyo. Lakini saa hizi Neema mtazamo wake kwa babake ambaye ni Yona unabadilika na kuona kuwa ni mtu ambaye ni mzuri. Bunju pia anabadilisha mtazamo wake wa kutomsaidia Neema kugharimia matibabu ya mamake Sara. Kwa hivyo Bunju alikuwa ameruhusu Neema atumie mshahara wake namna anavyotaka kusaidia jamaa zake. Lakini kuna wakati Neema anamuomba achukue amsaidie kugharimikia bili ya mamake Sara hospitalini, lakini Bunju anakataa. Lakini baadaye anabadilisha kauli yake na kusema kuwa atamsaidia. Ukurasa wa 40 kuna hiyo kauli. Kuna mabadiliko kwa familia ya Yona. Sara ambaye ni mkewe Yona, afya yake inabadilika kutoka kwa kuwa bora na kuwa duni. Hii ni baada ya kupatikana kuwa na ugonjwa wa moyo ambao ataisha akimeza vidonge vya dawa maisha yake yote. Kwa hivyo kuna mabadiliko. Hapa awali alikuwa vizuri, lakini baadaye anapata ugonjwa wa moyo kutokana na mateso ambayo alipitia na mumewe Yona. Mwisho, kuna mtazamo wa wanajamii kuhusu familia ya Yona unabadilika pia. Wanajamii sasa wanaheshimu familia ya Yona ambayo ilikuwa imedharauliwa na kudunishwa hapo mbeleni. Familia hii haisutwi wala kutukanwa kwa sababu ya mafanikio ya kielimu ya mabinti zao. Mara ya kwanza hii familia ilikuwa inasutwa na wanajamii namna Sara alikuwa tasa, alafu Yona alikuwa anamuita ni mgumba, lakini baadaye wanajaliwa na watoto wasichana peke yake, watoto wa kike peke yake. Jamii pia inaendelea kuwasuta ikisema kuwa hawana mtoto wa kiume. Lakini Sara na Yona wanajikakamua kuelimisha watoto wao ambao ni wasichana Neema, Asna na Salome, na wamesoma hadi vyuo vikuu. Kwa hivyo ile bidii yote inafanya mtazamo wa wanajamii kuhusu hii familia unabadilika, na hayo ni mabadiliko, mtazamaji. Asante sana kwa kuwa nami kwa wakati huu wote. Asante sana kwa kutazama hii video. Hii video imekuwa ni majibu ya maswali ambayo nilikuwa nimeandaa kwa kipindi fulani kilichopita, na hicho kipindi nimeweka link kwenye description hapa chini, utaweza kuona hayo maswali. Kwa hivyo haya ni majibu ya swali la pili. Asante, tukutane kwa kipindi kijacho. Shukran.